Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mungu ni mwema eh? Na kwa kuwa Mungu anatenda, tuna kila sababu ya kumpenda. Kwa kuwa anatenda, tuna kila sababu ya kumpenda. Wangapi wanampenda Yesu wangu? Basi muendelee kumpenda na mtazidi kubarikiwa sana. Amen. Tutakuwa na maombi baadaye na tutakuwa na somo linalosema zitambue aina za roho. Zitambue aina za roho. Na hili somo linatokana na somo linaloitwa nguvu ya uelewa, lakini tutachukua kile kipengele cha kuzitambua roho, baadaye twende tukaombe. Amen. Nini maana ya roho? Kuna aina ngapi za roho? Nini maana ya Roho Mtakatifu? Kuna aina ngapi za Roho Mtakatifu? Nafikiri pengine wengine ni mara ya kwanza kujifunza au kusikia. Kwanza, Biblia inazungumza habari za roho, na ziko aina nyingi za roho, lakini kwa tafsiri niliyonayo, roho ni nguvu au ni sehemu ya uhai wa asili itendayo kazi ndani ya mtu pasipo kuonekana kwa macho ya kawaida. Kila mtu hapa ana roho, ni kweli? Na viumbe vilivyo hai vina nini? Vina roho, na yule roho haonekani kwa macho, na hata akipimwa hawezi kuonekana. Huyo roho ni mtu aliyeko ndani ya mwili, na huyo ndio mtu. Wewe uko hapa unaonekana katika umbo, unaitwa mwanadamu anayeonekana. Mtu haonekani. Na leo tutataka kuthibitisha ni aina gani za roho zilizoko ndani yako, na hizo roho kama sio roho ambaye ni mtu anayekaa ndani ya huyo mtu, basi tutathibitisha. Na tunataka tutambue zile roho zilizoko ndani ya watu, maana zile roho ndizo zinazotawala mtu au zinazomuongoza mtu. Amen. Unaogopa? Sasa ukikuta wewe unalia kama nyau wakati sio nyau, lazima huyo nyau tumkimbize tu. Unajua mtu, jana nilikuwa nazungumzia habari ya roho ya uharibifu, na pengine watu wengine hawakuelewa kile nilichokuwa naongea au nafundisha. Sasa leo nataka nikupe majibu ya kile nilikuwa nafundisha, na ndio maana nilisema kesho nawekea watu mikono, utake usitake, nakuwekea mkono. Leo lazima tuthibitishe kama kweli kuna mtu humo ndani au hayumo, maana mimi namtafuta mtu wa kweli. Haleluya! Kwa hivyo kama roho ni nguvu au uwezo ulioko ndani ya mwili au ni uhai wa asili unaotenda kazi ndani ya huyo mtu pasipo kuonekana kwa macho ya kawaida katika ulimwengu wa nyama. Pili, roho ni nafsi hai itendayo kazi pasipo kuonekana.
Nafsi yangu inatamani. Tatu, roho ni pumzi ya uhai iliyoko ndani ya mwili pasipo kuonekana, na pumzi hii ya uhai ilitoka kwa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, hapo mwanzo Mungu alipomuumba mtu alimpulizia pumzi ya uhai puani mwa mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunaona roho ni nguvu au uhai wa asili utendao kazi ndani ya mtu pasipo kuonekana, na pia ni pumzi ya uhai au nafsi hai. Kuna aina nne za roho. Aina ngapi? Kuna roho za mwanadamu, roho ya mwanadamu, roho ya wanyama na viumbe vingine walio hai. Kuna roho ya shetani ambazo ni roho chafu, kila mara huwa tunazitoa, na ndio maana Yesu alipokuwa anaagiza wanatoa mamlaka, alisema toeni pepo. Hajasema punga pepo, tunatoa pepo. Ni roho chafu ambazo zinaweza zikakaa kwenye mwili wa mtu, zikadominate, zikatawala mwili wa mtu. Roho ya nne, kuna roho ya Mungu. Roho ya nani? Ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Roho zote hizi nne zinaweza zikaingia ndani ya mtu akiamua kuwa upande fulani. Amen. Haleluya. Nataka nikufahamishe kila kitu unachokiona au kila ukionacho kina uhai hapa duniani, na hii inaitwa roho, yaani huo uhai. Mungu ndiye aliyetoa pumzi ya uhai kwa hao viumbe walio hai, na hao viumbe walio hai akawapa sehemu ya uhai aliyokuwa nayo. Ndio maana inaitwa roho ya Mungu au pumzi ya uhai, ikamfanya kiumbe huyu mwanadamu akawa nafsi hai, kwa sababu Mungu alitoa sehemu yake akaiweka ndani ya mtu aweze kuwa hai. Na watu hawakutoka duniani, bali walitoka kwa Mungu. Na ndio maana nimesema mtu haonekani, asili yake ni mbinguni. Hata kama wewe ulikuwa mtenda dhambi, lakini asili yako ni wapi? Hili kasha hili linaitwa mwanadamu kwa sababu lina nyama na pia lina uhai ambao unaitwa damu. Sasa tofautisha kati ya damu ambayo ni uhai na pumzi ya uhai. Sawa sawa. Watu wanafikiri moyo ndio roho. Moyo ni kifaa kinachohifadhi nafsi hai, ambako ndiko anakokaa roho, kwenye nafsi hai. Kwa hiyo unakuta nafsi hai imemficha mtu asiyeonekana ndani ya hiyo kipande cha nyama hicho. Na kwa kuwa Mungu alitoa sehemu ya uhai na hiyo pumzi ya uhai aliyotoa kwa viumbe hai, akawatumia viumbe au waweze kuwa hai, na akavipangia vile viumbe hai viweze kuishi, vikawa hai kwa sababu Mungu alipulizia pumzi ya uhai katika viumbe hivyo, maana ile ilikuwa ni sehemu ya uhai wake, akavipa vitu, akavipa viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kidogo juu ya roho. Tumeona kuna roho ya mwanadamu, roho ya wanyama na roho ya shetani na roho ya Mungu. Na nikasema roho hizi zote zinaweza zikakaa ndani ya mtu, na hizi roho zote zina kazi ya kutawala au kuongoza mtu.
Kufanya mapenzi ya Mungu au kufanya mapenzi ya mwili au kufanya mapenzi ya adui. Kwa nini hizi roho zipo? Kazi yake ni nini? Kama nilivyotangulia kusema, kazi yake ni kutawala mwili wa mtu, kuongoza ili kuyafanya mapenzi ya mwili au mapenzi ya shetani au mapenzi ya hizi roho hazionekani, lakini zinatenda kazi. Jana tulipokuwa tunajifunza juu ya uharibifu, na nilisema ni roho ya uharibifu ambayo inaingia kupitia agano au patano la namna fulani. Roho huyu haingii kwa njia ya agano lolote, au roho hizi haziingii kwa agano lolote. Roho ya Mungu ni pale ambapo mwanadamu alipoumbwa, Mungu alikwisha kamilisha uumbaji wake. Kila mwanadamu anapozaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke anakuwa na pumzi ya uhai tayari. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi ya kupulizia kila mtu kwenye pua zake. Ni mmoja peke yake aliyeumbwa akafinyanga katika hali ya udongo na hatimaye akawa kiumbe hai au nafsi hai. Haleluya. Mungu alipompa mwanadamu nafsi hai ili aweze kutumiwa au kutumika, kwa sababu ilimpendeza Mungu aweze kuwa na sehemu ya uhai wake hapa duniani kwa ajili ya kutawala. Kwa hiyo sisi wote tumeumbwa kutoka kwenye sehemu ya uhai wa Mungu ili tuweze kutawala kwa niaba ya Mungu au tuwe mawakili wa Mungu. Pili, wanyama nao wana roho, lakini wao hawakupewa mamlaka ya kutawala kwa niaba ya Mungu. Ni viumbe hai ambavyo vimepuliziwa pumzi ya uhai viweze kuishi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu kuumba viumbe hao kawaweka. Ili wewe upate nyama ya kula, upate samaki, ni lazima waishi, kuwepo na mwendelezo wa uhai, ili wanadamu wanaoishi chini ya jua waweze kula chakula, kula nyama na kadhalika, kwa sababu viumbe wale lazima waishi. Wasingekuwa katika hali ya uhai, maana yake kungekuwepo na roho ya uharibifu, wala wanadamu wasingeweza kupata chakula. Maana yake Mungu alivihifadhi viumbe hao waendelee kuishi. Na ninyi kadiri mnavyoendelea kuzaliana na kuongezeka, na viumbe nao wanazaliana. Roho ya tatu, roho ya shetani, ambazo ni roho chafu. Roho hizi kazi yake ni kuwaingia watu ili waweze kudhoofishwa, kuharibikiwa, kufa, ili wasiyafanye mapenzi ya Mungu au wasitii mapenzi ya Mungu. Wewe unapoingiliwa na hizi roho zinakuendesha, unaweza ukafanya maamuzi yoyote. Haleluya. Kwa hivyo maamuzi yoyote unayofanya yaliyo kinyume na Mungu au mapenzi ya Mungu ndizo zinaitwa roho chafu. Hizi roho chafu zikisha muingilia mtu, ndipo huyu mtu anaanza kuugua au anaanza kugonjeka. Kwa hizi roho kazi zake ni kudhoofisha, kumfanya mtu huyo augue na hatimaye aanze kumchukia Mungu kwa sababu ya mateso anayoishi. Biblia inasema Mungu huwa hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kinachotesa au kinachokutesa ni zile roho chafu ambazo zinaweza zikakuingia pasipo wewe kutafuta wala kuziomba. Unaweza ukapita sehemu yoyote, zile roho chafu zinasubiri mtu yeyote ambaye hajakaa sawa wala hana habari na habari za Mungu, zinamuingilia na zinatafuta mahala pa kuishi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 anasema roho mchafu au pepo mchafu amtokapo mtu huenda huko na kula akitafuta mahala pa kukaa, na hatimaye hurudi kutafuta makazi yake aliyokuwa akikaa. Huenda kutafuta mwingine, wengine saba wanakuwa Anayekuelekeza na kukuongoza na kukushauri uyafanye mapenzi ya Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hawezi kutukana, hawezi kuiba, hawezi kulewa. Hata kama mnasikia redioni kwamba kunywa, kwa sababu pombe sio dhambi, na pombe haijaandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, maana ndani yake kuna ufisadi. Ukisha kunywa, roho chafu zitakuja kuambatana na kile kileo ulichokunywa. Haleluya. Jana nilikuwa namsikia mchungaji anatukana mchungaji mwenzake kwa sababu alisema watu wanywe tu. Kwani wakisema kunywa unaenda kunywa? Nauliza, hivi ninyi msimesikiliza? Wewe una akili ya kipumbavu, unaweza ukaenda kunywa eti kwa sababu ulimsikia mchungaji akasema kunywa? Yeye kwa uelewa wake hakuna mahali ambapo Biblia inasema hakuna dhambi, pombe sio dhambi, si ndio? Na kwa sababu pombe sio dhambi, huwezi kuinywa kwa sababu ukiinywa utapagawa na roho chafu, si ni kweli? Wangapi waliwahi kunywa pombe hapa? Wengine mnajifanya mjali. Angalia midomo tu yenyewe inaonyesha kabisa. Mlishakuiana ya kienyeji. Kabla hujanywa, si unakuwa mtu kabisa una akili timamu. Ukisha kunywa kitu gani kinachokuingia? Anasema msilewe kwa mvinyo ambapo kuna ufisadi. Ufisadi ni roho chafu inayozaliwa na kileo. Pombe kama pombe sio mbaya, lakini matokeo ya kile kinachozaliwa baada ya kukitumia. Hata pombe, unapozungumzia habari ya kileo, pombe sio kileo peke yake, hata chakula kinalevya. Ukishakula chakula unaanza ulali usingizi. Wengi hapo ukishiba sana unalewa. Kitu chochote, kwa lugha ya Kiingereza anasema too much is harmful. Yaani ukizidisha kitu kinaleta usumbufu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tuzichambue hizi roho alafu tukaombe. Na utatambua ni roho gani inayokuendesha. Na hata Yesu aliwauliza, alisema hamjui roho mlionayo ndani yenu. Ni kitu gani kinachokusumbua? Ni kitu gani kinachokuongoza? Na hayo maisha unayoishi ni roho gani ulionayo? Sikiliza. Kama roho ya mwanadamu inakaa ndani ya mwanadamu na bado kuna roho nyingine inaweza ikaja ikakaa pale. Hata roho za wanyama zinakaa ndani ya mwanadamu, ili mradi mtu afungue mlango, kwa sababu mwanadamu ni nyumba. Kiumbe chochote au roho zozote za viumbe hai zinaweza zikadomea, zikaingia ndani yake, zikatawala maisha yake. Kuna watu wengine wao wanabweka kama mbwa, kuna wengine wanalia kama paka, kuna wengine wanalia maa kama ng'ombe, kuna wengine wanaunguruma kama simba. Zote hizo ni roho za zilizoko duniani za viumbe hai, za shetani pia, na zenyewe zinaweza zikahamia hapo. Nataka nikujuze au nikufahamishe Homa, anasema nasikia homa. Wangapi ambao waliwahi kuugua homa? Ina maana wote hamjawahi kuugua homa hapa? Hata mimi mwenzenu niliwahi kuugua homa, sio chuma mimi. Ni kitu gani kilichokuingilia mpaka ukaanza kusikia homa? Yaani ule udhaifu. Anaitwa pepo wa udhaifu, ni roho dhaifu imeingia ndani ya huo mwili, inaharibu system au mfumo wa uzima ulioko ndani. Haleluya. Sasa ngoja tuzungumzie kwanza roho ya mwanadamu, alafu vitu vingine nitajazia hapo. Alafu tutaenda kuomba. Tutaenda kufanyaje? Roho ya mwanadamu kama nilivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa mfano wake, kwa sura yake mwenyewe. Lakini baada ya kumuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, alimpulizia pumzi ya uhai. Sasa sisi hapa tunaweza tukafikiri kwamba Mungu ametufinyanga finyanga, alafu kila mtu akaanza. Mungu hafanyi hiyo kazi tena, alishakamilisha akaweka kwa mtu mmoja ambaye ndiye chanzo na asili ya mwanadamu, anaitwa Adam. Sisi wote ni wanadamu, na hata Yesu alipozaliwa alikuwa anajiita mwana wa Adamu kwa sababu alikuwa katika mwili, alivaa mwili, lakini ilikuwa ni roho ya Mungu kamili na alikuwa Mungu kamili kama wewe ulivyo mwanadamu, lakini ndani yake kuna Mungu kamili, kuna sehemu ya Mungu kamili. Haleluya! Kila mtu hapa ana asili ya Mungu, kila mtu. Ndio maana kuna thamani kubwa tunailinda ya uhai wa mtu, na kila mwanadamu ana thamani ya maisha yake apate kuishi, na ndio maana kila mara tunawaombea ili muendelee kuishi kwa sababu ya thamani ya uhai iliyoko ndani yenu ambayo mwanadamu hawezi kuinunua mahali popote. Na ndio maana tunahakikisha zile roho mbaya zinazoingia na kudomain au kutawala maisha yako zikuachie ili uwe mtu hai. Haleluya! Na uwe mzima, ufanane na Mungu, ufanye yale ambayo Mungu amekutuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mtu amegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza ana mwili, sema nina mwili. Pili nina roho. Na tunaona aliyetangulia kuumbwa ni mwili, ndiye aliyekuwa wa kwanza, alafu wa pili ni roho aliyetoka mbinguni akaja akaingia ndani ya huo mwili. Na kwa kuwa Mungu alimfinyanga mwanadamu kutoka katika mavumbi, kwa hiyo lile tufe likatengenezwa, lakini alikuwa na uhai. Ndipo Mungu akatoa sehemu ya uhai akaliwekea lile dongo lile, likawa pumzi ya uhai, likawa nafsi yake. Mungu alipoweka pumzi ya uhai au roho yake kwa kupitia puani, alipompulizia mwanadamu akawa nafsi hai. Mtu wa asili wa kwanza, yaani mwili unaotokana na mavumbi ya ardhi, mwisho wake ni udongo. Utasikia mahubiri mengi, tunaenda mbinguni, yaani katika miili hii wanadhani wanadamu wanaweza kwenda mbinguni. Hili kasha, hili box haliendi kokote, linaishia wapi? Linaishia wapi? Maana lenyewe ni la udongo, halitaenda wapi? Yaani kula nyama, jifurahishe, Mimi sina imani ya kuzika, sina imani ya kufanyaje, kwa sababu sijatumwa kuzika. Na Yesu alisema waache wafu wawazike wafu. Sasa humu ndani sisi tungekuwa kila wiki tuna misiba, maana yake ndio kazi yetu ya kuzika. Na hapa misiba ilishapungua, si ilishaipungua? Kwa sababu hatufanyi hiyo kazi ya kuzika, kwa sababu ni roho ya kuzika, ni roho. Tunasema waache wafu wawazike wafu. Sisi amesema fufueni wafu, takaseni wakoma, toa pepo, ombeeni wagonjwa wapate kuwa na afya. Ndio kazi tumepewa. Hatujaambiwa sisi kazi yetu ni kanisa la kuzika. Wewe kawaone Wakatoliki saa hizi wako kwenye ibada ya kuzikia wafu pale, makaburi mengine yako mbele hapo, mkitoka mnafanya hivi, kwa sababu ndiyo asili yao ya udongoni. Wa mwilini anashughulika na mambo ya mwilini, wa udongoni anashughulika na mambo ya udongoni, wa rohoni anashughulika na mambo ya rohoni. Na kwa sababu wa rohoni hafi, na sisi ndio maana Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Ndio maana yake, roho yako haitakufa na haifi, kwa sababu Mungu alitoa sehemu yake ya uhai ambayo haifi. Sisi hatutakufa, ila madogo yatabaki, tutavua huu mwili, maana sio wa huko, ni wa hapa. Ni kweli, sio kweli? Kwa hiyo utakuta makanisa mengi wanashughulika na hili box. Acha dhambi uende mbinguni, acha dhambi uende mbinguni. Hivi dhambi zinaachwa wapi? Nataka niulize, dhambi zinaachwa wapi? Swali, nani anaweza kuniambia dhambi unazitoaje, zinakaa wapi? Nani anajua maana dhambi zinakaa? Watu wengine wanasema wana degree. Yaani degree na mambo ya rohoni ni vitu viwili tofauti. Sikiliza. Sisi hatutakiwi kuhangaika na hili boksi. Sisi tunashughulika na mtu wa ndani, na ndio kazi Yesu aliyokuja kufanya, kumkomboa huyo mtu wa ndani, aondolewe ile adhabu ya mauti na hukumu ya mauti na kifo. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kukomboa kile kilichotoka mbinguni, sio mwili. Huu mwili tunauombea ili uendelee kubeba huyo wa mbinguni, aendelee kukaa kwenye mazingira safi. Maana yake roho yako tayari imekombolewa, maana yake ilishalipwa gharama ya kukomboa au ya kukombolewa. Kwa hiyo ukishakombolewa, wewe unakuwa mtu hai, nafsi hai, tena unakuwa mzima, unaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kile unachokaa unakisema kila siku, kila siku unasema hicho ndicho kinakuja kuwa asili yako. Sisi ni watu wa mbinguni, ingawa tunakaa Tanzania. Aya. Kuna wachungaji wanawatumia message, mwanangu, nilipokuwa naomba nikaonyeshwa unanitumia sadaka, tuma kwenye namba hii, mimi baba yako mbuzi. Ina maana hajui aliyemweka hapo. Ufalme unashughulikia watu wake. Ufalme unashughulikia na watu wake, unajishughulisha na mambo ya watu wake. Ndio maana utakuta serikali mara itafuta misaada Unajua uchungaji au imani sio masuala ya upinzani. Mungu hana upinzani. Mungu hatetewi. Mungu hatetewi, Mungu hana mpinzani. Na wala mimi siwezi kusema mimi hapa nawafundisha ili nimtetee Mungu. Mungu hatetewi. Wewe ishindanie imani. Ushindanie nini? Hatupigani kwa ajili ya imani, tunashindania imani tuipate. Kitabu cha Mhubiri sura 12 mstari wa 7. Tuanzie mstari wa kwanza. Hey, mkumbuke muumba wako. Umesoma? Mkumbuke muumba wako siku za ujana. Kwa nini unatakiwa umkumbuke muumba wako siku za ujana wako? Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Muulize huyo bibi hapo sasa hivi ana furaha, anaweza akacheza dansi huyo. Eti bibi wa Nyamera, unaweza ukacheza dansi wewe? Hako ka bibi yako kama Mongoro. Sasa hivi ukianza kufikisha miaka 60 ukinyanyuka miguu mizito, mgongo, kiuno. Mwingine anasema mimi nina typhoid, sijui na nini, kiuno kizito. Unazeeka ndio unazeeka, kidogo ile linachoka. Twende. Kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile ulinzi wa nyumba utakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na mlango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, na wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwepo njiani, na mlozi utachanua maua, na pumzi na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendeaye nyumba yake ya milele. Pilipili hoho itapasuka, maana yake mnaijua. Moyo ndio pilipili hoho itapasuka wanapoiendea nyumba ya nini? Nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi wa kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyetoa. Umeona? Kwa kila kitu kinategemea asili yake. Wa udongo wanabaki kwenye, wa mbinguni wanarudi. Twende Ayubu 34 mstari wa 14 na 16. Nataka leo tumtafute huyu mtu mpaka tumpate, alafu tuombe juu ya hizo roho ambazo zina dominate kwenye huo mwili. Ayubu 34 mstari wa 14. Kama akimwekea mtu moyo, kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao Na mwenye kuzitoa zirudi kwake. Kwa nini Mungu anakusanya hizo roho? Turudi kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15. Nataka leo tujitambue. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Upo kwa ajili ya nini? Kwa nini hizo roho zinaingia humo ndani? Kwa nini unagonjeka? Kwa nini una matatizo? Kwa sababu hujajua asili yako. Ushajua asili yako, mpendwa, magonjwa. Nilikuwa nimeketi tu pale, kabla sijaketi pale nimesimama, nikaa nasikia sauti inasema, mimi ni wa Mungu, hivi ninahitaji nimuombe Mungu kitu gani? Haleluya! Hivi mtu akiwa kwenye ufalme kila kitu kipo. Tuseme watu walioko ndani ya ikulu pale, kuna mtu ana shida ya chakula? Nauliza, kuna mtu ana shida ya chakula? Vitu ikulu vipo vyote, mahitaji ya kusafiri, sijui masuala ya pasipoti, sijui watoto wake, mahala pa kulala, hawajishughulikii wenyewe. Ule ufalme ndio unashughulika na watu walioko ndani ya ile ikulu, kwenye ile system, ule mfumo. Wanakula, wanalala, wanasafiri, na mishahara inalipwa hata bila kuuliza, jamani, mmeniwekea mshahara wangu. Hakuna kitu kama hicho. Watoto wao wanaenda kusoma vyuo vyovyote wanavyotaka. Sisi hapa wakina Kashoke Ngurumbili, yani sisi ndio tunahangaika. Ukiwa hapa baba, sina hela, sina pesa. Mungu anakushangaa. Unajua wakati mwingine kuna maombi ambayo Wapentekosti wameshachanganyikiwa. Mimi wanasema kwa sababu baba yule anatukana na dharau. Ngoja nikuulize. Hivi kama baba yako ana kila kitu, unaweza kuwa unamuombaomba wewe? Nauliza, unaweza kuwa unasumbuka na baba yako? Sisi humu ndani hatufungi, hatufungi. Na hakuna mfungwa humu. Wache waendelee kufungwa na wawe wafungwa. Sisi sio wafungwa, tulishakombolewa. Sasa mtu yuko huru. Ukishakuwa huru kweli kweli, kitu gani ambacho utadai kwa Mungu? Unadai nini? Maombi ya mnyororo, maombi ya mifungo, kufunga na kuomba. Watu wamechoka, wamechanganyikiwa. Na hata hayo sio maombi, ni madai. Mungu asikilizaki madai, Mungu asikilizaki makelele, Mungu asikilizaki manung'uniko. Mungu anataka uamini. Unajua mimi nimesikia sauti hapo mpaka nikawa nashangaa. Nikasikia hivi, mimi Mwemezi niombe nini ambacho Mungu hajanipa? Hivi wewe unaomba nini Mungu ambacho hajakupa? Ngoja nikuulize. Unaweza ukaomba kitu ambacho unacho? Pumzi ya uhai unayo. Uzima uko ndani yako, macho yako sawa, miguu iko sawa, akili ziko sawa. Unataka nini? Ni kuondoa vile vitu vinavyokufunika usitambue kwamba wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, uko huru, basi una kila sababu ya kusubiri Baba yako wa mbinguni aonaye sirini aweze kujibu. Yuko tayari kukujibu, ili mradi kusiwepo na kitu ambacho kina intervene, kinaingilia. Kukiwepo na kitu ambacho kina disconnect uhusiano wako na Mungu, ujue utachelewa sana, utakuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Ngoja nikwambie. Tumesema Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 40 hadi 49. Hapa tunamuona Mtume Paulo anaelezea vizuri. Ngoja tusome. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari Hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu. Kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Unaona, miili itafufuliwa katika kutokuharibika, upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, upandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa. Ndio sisi tuko hapa. Wa wapi? Wa mbinguni ni roho, wa udongoni ni ili la damu, na damu ili ni mwili. Sawa sawa, umenielewa? Kwa hivyo kuna tofauti kati ya moyo na roho. Nataka nikwambie sasa, moyo na roho ziko tofauti, na tofauti yake kwenye moyo ndipo palipo na nafsi hai au pumzi ya uhai, na roho pia inakaa ndani ya huo moyo. Moyo ni kifaa au chombo ambacho Mungu aliwekeza roho yake au sehemu yake ya uhai. Moyo ulivyo na roho iko, kwani moyo ni sehemu ya siri sana. Kuna vilindi vya moyo, kuna vyumba ndani ya moyo. Nani aliwahi kuona moyo? Moyo wa ng'ombe, nani aliwahi kuona? Ndani si unaona kuna vyumba? Huo moyo unaoona una nini? Una vyumba vingi. Utaona.
Kwa hivyo jioni ya leo tukimpata mtu wa asili ya mbinguni na akajua kwamba yeye ni wa asili ya mbinguni, atabadilika katika kuomba. Na zile roho zilizoko ndani yako ambazo zimekuwa zikiingilia mfumo wa maisha yako hazitapata nafasi, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu wa mbinguni, unajitambua mimi ni wa mbinguni na mambo yangu ni ya mbinguni. Sihitaji kuwaza juu ya vitu hivi, vitu vingine vinakuja kutegemea na mfumo. Ule mfumo unaokutawala, unaokuongoza, ndio unaoshughulika na mambo yako. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu yote. Hakuna kitu ambacho Mungu hajui. Hata chupi ikiisha anajua mwanangu hana chupi. Soksi zikitoboka anajua mwanangu hana soksi. Chakula kikiisha anajua mwanangu hana chakula. Ukiumwa na mbu anajua mwanangu tayari huyo amegonjeka. Jioni tu unasikia maombi, unakamata kama ni redio, maana kuna watu wa kukumbatia redio, unashika kama mchezo tu unapata. Tunamtaka mtu, tunamtafuta mtu ambaye hataingiliwa na roho zingine ambazo sio za mtu. Haleluya. Sikiliza Samueli anavyomjibu Sauli. Kitabu cha Samueli. Sema, Bwana Yesu, niumbie moyo safi uliotulia ndani yangu. Ondoa moyo wa jiwe, uweke moyo wa nyama ambao uko tayari kutii neno lako, kusikia sauti yako na kuyahifadhi maarifa, kuhifadhi hekima, kuhifadhi ujuzi, kuhifadhi ujasiri kama simba. Bwana wa majeshi, wewe uliyeniumba, uniumbie mtima ndani ya moyo wangu uliotulia ndani yangu. Hofu ambayo shetani huitumia kuchezea moyo wangu ili niwe mwoga na nijae hofu ya kutokuamini juu ya ahadi zako na kile ulichosema kwamba hakitatimia. Mungu, ninaomba unipe moyo wa uhodari na moyo mkuu. Nipe moyo wa kutulia, nipe moyo wa kutafakari neno lako mchana na usiku, nipate kutenda sawasawa na njia zako. Bwana, ninyoshee njia. Bwana, ninyoshee mapito. Bwana, nipe akili. Bwana, nipe hekima. Bwana, nipe maarifa. Bwana, nipe ujuzi, ukaniponya na kuniganga majeraha yote ya kuumizwa. Moyo ulioumizwa nani awezaye kuona? Jioni ya leo, mimi niliyejeruhiwa, mimi niliyeumizwa, leo nipone, niponyeke kila jeraha lililojeruhi moyo wangu, majeraha yote yaliyoko ndani ya moyo huu yapate kugangwa, yapate kuponywa, niponyeke. Bwana, niumbie moyo safi, moyo wa nyama, moyo unaohifadhi maarifa, sio moyo unaobeba upumbavu. Nakataa moyo wa upumbavu, nakataa hasira, nakataa mambo ya kutoka nje, nakataa roho za shetani, nakataa roho za wanyama, nakataa roho za viumbe hai. Kila roho inayotoka kwa shetani haina nafasi ndani ya moyo huu. Moyo wangu hautalipuka lipuka, moyo wangu hautaenda mbio. Bwana, ukinipa moyo wa nyama uliotulia, nitahifadhi maarifa, nitahifadhi hekima, nitahifadhi ujuzi, nitahifadhi ujasiri, nitahifadhi moyo mkuu, nitatenda makuu. Maana ukinipa moyo wa nyama, niko tayari kukusikiliza na mafanikio yatakuja. Jioni ya leo, kila roho iliyosongasonga moyo wangu, roho ya nyoka inayoweza kusongasonga moyo wangu, leo ichomoke, iachie. Roho za wanyama, roho za viumbe hai, roho za mapepo, roho chafu zisikaribie wala kuingia ndani ya moyo huu. Niponye, niponyeke, niokoe, niokoke. Jioni ya leo, Ninapokea moyo safi, ninapokea roho mpya, atulie ndani yangu, aniongoze. Bwana nirudishie furaha ya wokovu. Bwana nipe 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 roho ya ushindi katika jina la Yesu. Amen.